Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya vilabu 10 bora barani Afrika, ambapo tunashuhudia orodha hii imeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, kutokana na michezo ambayo imeweza kuchezwa ya kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kuelekea katika hatua ya group stage kwa mwaka 2023 2024. Kwa hiyo kupitia CAF wameweza kuvitangaza vilabu 10 bora kwa sasa barani Afrika. Tunakwenda kuitazama orodha hii kwa sababu kuna moja ya klabu kubwa nchini Tanzania imeweza kuingia katika orodha ya vilabu 10 bora barani Afrika. Hii ni kutokana na zile pointi ambazo zinakusanywa na vilabu hivi ambavyo vimeweza kushiriki ligi ya mabingwa sambamba na kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunashuhudia unakuta klabu ilikuwa katika nafasi fulani msimu uliomalizika. Kwa hiyo kutokana na pointi ambazo wameweza kuzikusanya basi zinawafanya kuendelea kusogea mbele zaidi. Kwa hiyo hivi ndivyo vilabu 10 bora kwa sasa barani Afrika kwa mujibu wa ripoti ambayo imeweza kutolewa na CAF hivi leo. Fahamu klabu inayokamata nafasi ya kwanza ni Al Ahly Football Club kutokea nchini Misri. Wote tunafahamu kwamba Al Ahly ndiye bingwa mtetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tunashuhudia Al Ahly bado waendelea kusalia katika ubora wao, wako katika nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 83. Klabu inayokamata nafasi ya pili kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco. Wydad wana pointi 74 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili. Klabu inayokamata nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika ni Esperance Sportive de Tunis kutokea katika nchi ya Tunisia, ambapo wote tunafahamu Esperance ni miongoni mwa klabu ambayo ina nguvu kweli kweli katika nchi ya Tunisia, na Esperance wapo katika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 56. Klabu inayokamata nafasi ya nne kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, ambapo tunafahamu Mamelodi ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kufanya vizuri na kuweza kufuzu group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau klabu hii kunako kombe jipya la African Football League ndiyo waliweza kulitoa Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wapo katika nafasi ya nne kwa ubora barani Afrika kwa sasa wakiwa na pointi 51. Lakini klabu inayokamata nafasi ya tano ni Raja Club Athletic kutokea nchini Morocco ama Raja Casablanca wakiwa na pointi 51. Lakini klabu inayokamata nafasi ya sita kwa ubora kwa sasa barani Afrika ni Zamalek Soccer Club kutokea nchini Misri, ambapo Zamalek wanakamata nafasi ya sita wakiwa na pointi 39. Lakini klabu inayokamata nafasi ya saba kwa ubora barani Afrika ni RS Berkane kutokea nchini Morocco, ambapo tunashuhudia RS Berkane wana pointi 37 zinazowafanya kukamata nafasi ya saba kwa ubora barani Afrika. Na klabu inayokamata nafasi ya nane kwa ubora barani Afrika ni CR Belouizdad kutokea nchini Algeria, ambapo CR Belouizdad wanaingia katika nafasi ya nane wakiwa na pointi 36. Lakini klabu inayokamata nafasi ya tisa kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, ambapo Simba tunaona wana pointi 35 zinazowafanya kukamata nafasi ya tisa kwa ubora barani Afrika. Na ikumbukwe Simba ndiyo klabu namba moja kwa ubora Afrika Mashariki, ukanda huu wa CECAFA, Simba ndiyo klabu namba moja. Hii ni kutokana na pointi ambazo Simba wameweza kuzikusanya katika misimu ambayo wameweza kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kumbukwe klabu inayokamata nafasi ya 10 kwa ubora barani Afrika ni Pyramids Football Club kutokea nchini Misri, ambapo tunashuhudia Pyramids wao wana pointi 35 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10 kwa ubora barani Afrika. Hivyo ndivyo vilabu 10 bora kwa sasa barani Afrika, Simba wakikamata nafasi ya 9. Lakini kwa upande wa mtani wa Simba ambaye ni Yanga Sports Club, yeye tunashuhudia kwa sasa anashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama Yanga Atafanya vizuri, basi katika hatua ya makundi ataendelea kujikusanyia pointi, basi huenda naye pia akaingia katika 10 bora, kwa sababu Yanga kwa sasa yupo katika nafasi ya 16 kwa ubora barani Afrika. Lakini siku ya leo tumekusogezea vilabu 10 ambavyo vimeweza kutangazwa na CAF. Nenda eneo la comment kama mwanafamilia wa Simba, kitendo cha Wanalunyas kuingia katika 10 bora ya vilabu bora kwa sasa barani Afrika, wewe umezipokea vipi taarifa hizi? Hebu shuka eneo la comment kwa maoni na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.